Shughulika katika ulimwengu wa roho. Yaani vita yetu si ya kugongana sisi, lakini tumshughulikie yule jamaa anayetufanya tukose amani. Sema amen. Tumshughulikie, tumkamate, tumweke mahali anapostahili kukaa, halafu tuone raha katika Kristo. Daudi hakushughulika na vitu, na ndio maana unaweza kuona Mungu alitembea naye kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Hakupenda kujinajisi kila mara. Kila wakati alipokuwa anaona vitu kama haviendi, yeye anamuingiza Mungu pale. Akiona vitu haviendi, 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 anamuingiza Mungu pale. Lakini saa zingine sisi kama kanisa tunaona vitu haviendi, tunatumia muda mwingi kuzungumza tu maneno ya kawaida, lakini hatutumii muda mwingi kutambua nini kinachosababisha nisifike kule ninapotamani kufika. Kwa hiyo muda mwingi unauharibu kuongea vitu vya kawaida, lakini mtawala anajua nafasi yake na anaiishi. Iishi nafasi yako. Anza kuvitazama vitu ambavyo havileti matokeo, alafu jiulize swali, kwa nini? Kwa nini watu wengine wafanye biashara wainuke, alafu mimi nibaki pale pale? Kwa nini watu niliosoma nao wajenge nyumba leo na wahamia, alafu mimi niko pale pale? Kwa nini watu ambao tumeanza nao maisha wameoa mpaka wana watoto, alafu wewe unaitwa senior bachelor? Cheki ulivyokaa. Nafikiri tukikuuliza vipi kuoa? Yaani sijaelewa vizuri, lakini wakati wote mwaka unakuja unapita. Utawale mahali pako. Kwa nini? Alafu watu hao watumishi wa Mungu ambao wanakaa hivi kimachale, adui anawabana kwenye vitu vya muhimu kujenga familia zao, lakini anawaachilia kwenye vitu vibaya. Hataki kuoa, lakini ukimkagua unaweza ukakuta na wasichana kama sita ambao wote anawapromise atawaoa, alafu hakuna atakayeolewa. Wanachokuja kukutana nacho ni kila mmoja amegongwa, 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 alafu ametelekezwa. Shetani namna alivyo, anaweza akakuachia kwenye vitu vibaya, lakini vile vitu vya muhimu akakuondoa. Nataka utawale. Ikifika time ya kumiliki familia, unasema Mungu amenipa mamlaka, lazima nimiliki familia. Yaani unakuwa na familia alafu unaitwa baba. Sio unatembea unarusharusha miguu tu alafu una familia unarusharusha tu miguu tu. Shika mkono jirani yako, mwambie jipange sasa. Mbele kwa baba miali ya moto pale. Moto unaunguzaga kila kitu, si ndio? Huwa kuna kitu kinabaki. Tawala. Ndio maana unaweza kuona Daudi ilipofika mahali amejua namna ya utawala, akajua kila kitu kitakuwa cha kwangu. Anashangaa watu wamekosa direction, mtawala anakurupuka, anasema atakayemuua nitamuoza. Kumbe kuoa nayo ni heshima. Na Daudi aliuliza mara mbili, akauliza tena akasema, hivi amesemaje? Kwani alikuwa hajasikia? Alitaka apate uhakika kwamba hapo napo panamuhusu, si ndio? Pigie makofi Yesu mazuri. Ataozwa mtoto wa mfalme. Sasa tuna watu watumishi wa Mungu walimu, tunawaeleza kabisa, hawafiki kwenye viwango vya kumiliki, hawatawali, vitu vinakataa. Daudi akakazana akasema, jua litanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda mabaya na mabaya yote. Hiki ndicho nachokiona kwenye kanisa la Calvary. Kuna watu tutaanza kuyaishi maisha yetu. Kuna watu tutaanza kuyaishi maisha yetu. Na kati ya vitu ambavyo unatakiwa kumwambia Mungu kwamba nakuomba unisaidie niyaishi maisha yangu, nitawale. Magonjwa sio haki yako kukaa nayo mwaka hadi mwaka unazungumzia magonjwa. Wewe hujalaaniwa, umebarikiwa. Mungu ameweka agano na wewe.
Kwamba kweli nimeingia kwenye malango ya nyumba ya Mungu, afya ni haki yangu. Tawala, idai hiyo afya. Anza kuiona kabla hatujakuombea, iwe maisha yako. Anza kuona uchumi kabla hatujakuombea. Anza kuona una kizazi kilichobarikiwa. Tawala. Tangu mwanzo ukizisoma Zaburi mpaka unamalizia, hautakuta mahali ambapo Daudi alishindwa kuyafikia anayoyataka. Ilipofika time ya kuketishwa kwenye nafasi, hakuna campaign manager aliyetokea kwamba ampigie debe ili awe mtu fulani. Sikiliza, ukifika kwenye viwango vya utawala kuna vitu vitakupata wenyewe, vitakuja. Kuna mahali ukifika katika ulimwengu wa roho, kila kitu kina sauti, vitu vina sauti. Unaishi kwenye mtaa, waganga wanajua upo, wachawi wanajua upo. Nazungumza utawala katika ulimwengu wa roho. Na mahali Mungu akikuweka, hata dunia inajua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Inajua. Kuna watu wengine yani ni kama haijulikani, unakuwepo tu ili mradi. Najua. Ilipofika time ya Daudi sasa anatakiwa kutoka porini, hakuna aliyeenda kumpigia debe, hakuna. Ninataka tufike mahali dunia ijue. Tunapozungumza habari ya dunia ni zile madhabahu katika ulimwengu wa roho ambazo zinaoperate kuzuia haki yetu. Zijue kwamba kuna mtu anaitwa Fide. Yaani ikifika mahali kuzimu ikajua kwamba kuna mtu anaitwa Fide, yaani kuzimu inajua kwamba tutajichanganya kwingine, lakini sio hapo. Inakuwaje tunatembea na Yesu aliyeshinda alafu sisi tunashindwa? Inakuwaje tunamnena Yesu aliyeshinda alafu sisi tu tunashindwa? Inakuwaje tunamzungumza Yesu aliyefanya mambo makubwa alafu sisi kwenye makubwa tunarudi nyuma? Inakuwaje? Haiwezekani tukabaki kuwa walokole wa pambio. Lazima tutawale katika ulimwengu wa roho, tuanze kuona vitu vinatokea. Mtumishi wa Mungu mama anajua kutoka Morogoro miaka ile ya 94, kwa sababu wameanza huku nyuma miaka ya 90. Maboya akiwa anatembea amejua namna ambavyo Mungu amempa mamlaka ya utawala. Alikuwa ni mtu mbaya sana, na ilifika mahali yule baba, sijui nini kilitokea, nafikiri alipata washauri kama kina Ndemanisho, wale wazee wakubwa walimwambia, mzee, utamaliza dunia. Alikuwa akiingia mahali watu wakamwambia hautafanya. Siku moja kijana mmoja anafanya mkutano mahali, akapanda kwenye mti. Alipopanda kwenye mti, watu wametulia kwenye mkutano mkubwa. Akapanda, akafika mpaka kwenye kilele cha mti, watu wamejaa chini, alafu yule mtu katikati ya mkutano akapiga kelele, akasema, acha kudanganya watu. Baba wa watu miaka 90 alikuwa ndo kama ana umri kama wetu au chini kidogo, anafanya vitu vikubwa, ambaye leo ana makanisa zaidi ya 120 ambayo wote tunaabudu pale. Jamaa akasema acha kumdanganya, acha kudanganya watu. Jamaa akageuka Maboya akauliza, ni nani huyo? Akamwambia ni mtu. Akasema hapana, sio mtu huyo, ni shetani. Akamwambia namna hivyo hivyo ulivyozungumza, hautatoka juu ya mti mpaka kwa amri yangu. Unajua mkutano ulipigwa mpaka kesho yake jamaa amening'inia kwenye mti, ndio alikuja kuomba msamaha ili atoke juu ya mti. Yaani unatembea mpaka ile mamlaka inajua. Sasa wewe unatekenywa mpaka na mapepo tu yanakutekenya tu, yanakuwa washikaji wako mapepo. Alafu tukija hapa tunaanza kupiga vyombo vyetu na pambio yetu, na wewe unacheza tu hivi. Yaani wewe unacheza au ni mapepo yanacheza? Punga mkono wako tu namna hii. Yaani wajue Daudi wakajua Ndugu zake wakajua, Goliath akajua ya kwamba kuna mtu alizaliwa. Alipopiga kelele akasema, unapiga kelele wewe, unaipiga kelele wewe, kabla haijafika jioni kichwa chako kitakuwa chakula cha ndege. Anajua. Ilipofika time ya kutoka porini, hakuna aliyempigia debe kwamba Daudi unatakiwa utoke porini. Hakuna aliyepiga debe. Mbingu zina operate. Akazaliwa kijana mdogo tu ambaye alitoka kwenye tumbo la mwanamke aliyekuwa amesahaulika anaitwa Ana. Akazaliwa mtoto Samueli. Lakini hakuzaliwa tu kwa sababu amezaliwa. Kuna mtu anayejitambua, anaendelea kuchochea katika ulimwengu wa roho, anasema Bwana atanilinda na mabaya yote, hata cheo changu Mungu anacho. Mungu akaanza kutengeneza wingu, mwanamke asiyezaa akabeba mimba. Alipobeba mimba, kumbe amebeba kusudi la Daudi, ya kwamba anakwenda kumpaka mafuta ili awe mfalme katika Israeli. Sikiliza nikwambie, hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, hatima yako iko kwenye mikono ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Hatima yako haiko kwenye mikono ya mtu, iko kwenye mikono ya Mungu. Wawepo wapiga ramli, wawepo wafuga majini, wawepo wanajimu, wawepo waashimi, wapige mafundo, lakini jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Anasema Bwana atakulinda na mabaya yote tangu sasa tunavyozungumza mpaka parapanda inalia. Kuna kitu kinatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Unayo amani? Unayo amani? Unayo amani? Nataka utawale. Hizi mambo za kuishi kama vile ni mfungwa alafu wewe uko huru, hapana. Biblia inazungumza vitu vizuri sana, haiwezi kutuangusha. Naomba urudie mistari hiyo madam. Biblia haiwezi kutuangusha, inazungumza vitu vizuri sana. Biblia haiwezi kutuangusha, haiwezi kutuangusha, haiwezi kutuangusha. Naomba urudie mstari.
Zaburi 100.
Zungumza habari ya utawala, lazima utawale. Usiishi kama mtumwa kwenye nchi yako mwenyewe. Unafanya kazi zinafeli, unafanya biashara inafeli, unalima kilimo, mvua zinanyesha, jua linawaka, yani kila kitu, hakuna kinachoweza kuleta matumaini. Unaanzisha biashara, wateja waje, kila kitu kimegoma, halafu unashughulika na vitu vidogo vidogo. Natangaza leo hiyo mamlaka ambayo Mungu ameikusudia kwa juu yako, hautaondoka hapa bila kuondoka na hiyo mamlaka. Tunataka tuanze kuona watu wanaleta ushuhuda ya kwamba kuna watu walikuwa wamesimama kinyume nami, lakini juzi wamekuja kuomba msamaha kwa sababu niliachilia ile nguvu, imefuata macho yangu.
Nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Tazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiuache mguu wako usogezwe,
Sikiliza anavyosema, asiuache wale wachawi wanaoiba mchanga, asiuache mguu wako usogezwe.
asisinzie akulindaye.
Sikiliza niseme, Daudi anasema watu wote wanaweza wakasinzia. Unaweza ukafuga mambwa yakasinzia, unaweza ukaweka walinzi pamoja na silaha zao wakasinzia. Lakini Daudi kwa sababu alitambua namna ya nafasi yake, alafu akajua anayemsaidia kupigana ni Mungu, anaanza kumna kitakachopenya maadamu bado anaishi. Anasema asisinzie yeye anayemlinda, na hatasinzia wala hatalala msingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Bwana atakulinda na kulinda nafsi yako.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Lakini wakati unatoka unakwenda, Bwana anakulinda. Inatengenezwa ajali, unaendesha gari yako. Huwa nawafurahia watu wanaendesha magari, huwa nawafurahia hasa watoto wa kike, huwa nawafurahia. Yaani akiwa anaendesha magari hivi ni kama wanaga wasiwasi, anaendesha gari hivi. Alafu wakati unaendesha gari ukiwa ni mlokole, hivi ndivyo adui ambavyo anasema, ameenda lakini hatarudi, Wanakwenda kwenye bamsi, wanategeshea mapepo ya kuangusha gari. Unakwenda kwenye kona, unategeshea mapepo. Unakwenda kwenye mlima, unategeshea mapepo. Wanakwenda tambarare, wanategeshea mapepo. Wanasema ametoka, lakini atarudi. Sikiliza nikwambie, hicho chombo ulichokinunua, maadamu uko kwenye hii madhabahu, hakitakunyonga.